Rais William Samoei Ruto akizungumza mnamo siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2023 kipindi cha mazishi yake Mama Mukami Kimathi upande wa Nyandarua County, aliweza kusisitiza kwamba yupo radhi kuweza kufanya kazi naye Raila Odinga, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ili Kenya iweze kusonga mbele kimaendeleo. Kiongozi huyo wa taifa aliweza kuelezea kwamba ni wakati murwa sasa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kukubali kufanya kazi pamoja naye ili Wakenya waweze kunufaika, sababu yupo na muda mchache yeye kama rais wa taifa la Kenya na mambo bado kuweza kuimarika katika utawala wake. Ruto aliweza kumpembeleza Raila Odinga kuwa ongezeko la ushuru mkubwa hapa nchini ambao ameweza kuongezea Wakenya utakuja kuwasaidia Wakenya hivi karibuni, sababu yeye kama rais wa taifa la Kenya anajua ni lipi nzuri kwa Wakenya. Upande mwingine, mkuu wa mawaziri hapa nchini ambaye ni Musalia Mudavadi aliweza kumwomba Bwana Odinga kuweza kuikubali serikali ya Kenya Kwanza kama serikali halali badala ya kuweza kuandaa maandamano nchini. Kulingana na maneno yake, Rais William Samoei Ruto anamtaka kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kuunganisha nguvu zake pamoja naye Ruto ambazo amekuwa akipoteza kwa kuweza kuandaa maandamano nchini ili Kenya iweze kuendelezwa mbele wakiwa wanashirikiana naye Odinga kwa huduma nzuri kwa Wakenya wote, sababu Wakenya wengi haswa vijana wanateseka bila ajira hapa nchini. Nikiuliza je, kulingana maneno yake Rais William Samoei Ruto ambaye aliweza kuyasema hivi, nikiweza kunukuu, "I agree with Raila Odinga. Azimio people are not in sin. So are Kenya Kwanza people. No one is in sin here. I'm ready to come to an agreement with you. We let go of demonstrations and unite on things that take Kenyans forward." Sasa swali langu nauliza, je, wewe unaona kwamba Bwana Odinga pamoja naye Rais William Samoei Ruto wataweza kufanya makubaliano ambayo ni handshake ili kuja kuendeleza Kenya mbele? Na je, iwapo Rais William Samoei Ruto naye Raila Odinga watakubaliana kufanya kazi pamoja naye ama pamoja wote pamoja, je, Rigathi Gachagua ataweza kukubali hilo?